Baby, jihesabie kama ni mtu mwenye bahati sana kuwa na mimi. Maana wanaonipenda mimi ni wengi, wenye pesa zao, wenye magari yao. Yaani kunipata mimi kuniweka hapa, jiandike kama teni una bahati sana kuwa na mimi. Yaani mimi sio kwanza wa hadhi yako. Basi tu anipotezea muda mimi.
Baby, kwa kipi? Kwa hiyo minyama nyama? Kwa hilo shepu? Siku hizi nyakati zimebadilika, mambo kidigitali. Yaani tunataka vidogoli vya kubeba beba. Ukikipeleka huku kinaenda, ukikirudisha huku kinaenda, ukiinamisha hivi moja kwa moja inaenda. Sasa wewe minyama nyama sasa amenisusia.
Wewe,
Kipi? Kipi hasa ulichokuwa nacho wewe baby?
kwa taarifa yako, hata ndugu yangu mimi anamtolea macho. Ni vile tu hajaweza kuniambia. Animezea mate muda wote, nikitoka kule animezea mate, nikiingia ananimezea mate. Ni vile tu anataka kuniambia mimi, ananipenda.
Mdogo wangu huyu huyu.
Yaani huyo huyo ananitamani mchana na usiku. Kama huamini, nitakuja kukupambanisha naye.
Poa.
Subiri sasa nikuonyesha. Shemeji.
Eh, shemeji.
Shemeji njoo.
Shemeji, kuna nini?
Kuna mdudu.
Mdudu gani bwana shemeji? Shemeji, mtu mzima unaogopa mdudu?
Ndio naogopa asining'ate.
Shemeji, acha masiara bwana.
Shemeji njoo nisaidie.
Ah, shemeji, wewe mdudu yuko wapi?
Mdudu yupo ndani. Naogopa shemeji mende yule.
Mimi naogopa bro, muda bro kurudi huyo. Usiniletee matatizo.
Au ndio mpe tamu. Shemeji.
Tamu ile ya Zuchu.
Ah, shemeji.
Ah bwana, leo shemeji, leo ni bwana, nilikuwa nakutamani wewe.
Njoo.
Na ilo shepu. Ah, mbona leo utakoma?
Njoo.
Nakuja shemeji yangu.
Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus.
Unaionaje hiyo? Au niongeze dozi?
E E E.